Shukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa kwa kunipa nafasi. Ninawashukuru pia ndugu viongozi wote na waalikwa wote, viongozi wa JMAT. Tunawashukuru kwa kuhudhuria katika kikao hiki cha kutoa tamko la mkoa wa Mwanza. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ninashukuru kupewa nafasi kwa sababu mambo mengine yanahusikana na ulinzi na usalama na sisi ndio tunaosimamia idara hiyo. Yako mambo tungependa kuwashauri Watanzania wenzetu, kwa sababu mpaka mataifa yanatoa maneno ya chokochoko ni Watanzania wenzetu pia wanaoishi hapa ndani ndio wanaosababisha kwa kutamka maneno ya hovyo hovyo kwa ajili tu ya kutafuta umaarufu na kutafuta ugali. Tulikuwa tunapenda kuwashauri kama idara ya ulinzi na usalama, ziko kazi nyingi za kufanya ili mtu upate ugali na si kazi za kuchonganisha ili upate ugali. Tumejifunza kwa mambo mengi. Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama kwa muda mrefu tumekuwa tukiwafuatilia Watanzania wenye tabia za hovyo hovyo kama hizi, kwa sababu toka kipindi cha Mkapa walisema maneno yao ya hovyo. Alipofariki, alipostaafu wakaanza kumsifu yule na kumtukana aliyeshika kijiti ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya. Kwa hiyo baada ya Mkapa kustaafu wakaanza sasa kubadilisha maneno, kumsemea mazuri, sasa mabaya wakawa wanamsemea Mheshimiwa Jakaya ambaye kaingia madarakani. Alipostaafu Mzee Jakaya akaingia Mheshimiwa Magufuli, wakaanza kumsifu Mheshimiwa Jakaya na matusi yale yale wakayahamishia kwa John Pombe Magufuli. Mungu alipomchukua John Pombe Magufuli, wakaanza kumsifu kwamba John Pombe Magufuli alikuwa ni malaika, matusi yale yale wakayahamishia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tafsiri yake wale watu tumeshajifunza kwamba hawana jema au pengine hawajui ni rais gani wanamhitaji, kwa sababu hawa viongozi wote wametuongoza vizuri bila kujali dini, kabila. Tumekuwa tukisafiri mikoa mbalimbali bila usumbufu wowote na bila kuulizana kwamba wewe umezaliwa wapi na dini yako ni ipi. Kwa hiyo tafsiri yangu au pamoja kama mimi ni kiongozi, nikiongoza kamati yangu ya ulinzi na usalama, tumeshafanya vikao vingi juu ya mambo kama haya, lakini tunapenda kuwashauri viongozi hao pamoja na wanasiasa ambao wao ndio chanzo kwanza. Wale Umoja wa Mataifa wasingeweza kutamka lolote ikiwa hawajapata chokochoko kutoka huku kwetu. Sasa tunawaonya wale viongozi wa kisiasa, hata wale wanaharakati, wale wanaoitumia mitandao vibaya. Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tunazo njia nyingi za kuweza kuwapata na hatua za kufanya. Tunachosubiri mpaka sasa ni misimamo ya viongozi wetu, waseme wanataka tufanye nini. Hicho kitu cha kufanya au hatua za kufanya tuko tayari kufanya mchana au usiku au wakati wowote, kwa sababu kazi ya ulinzi na usalama inafanyika masaa 24. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kuona nchi yetu inachafuka au viongozi wetu wanachafuliwa bila sababu za msingi. Na hata kama ziko sababu za msingi, viko vyombo vya kisheria vilivyowekwa ndani ya nchi yetu kwa ajili ya kushughulikia masuala hayo. Kwa hiyo ikiwa kama kuna mtu mwenye tuhuma zenye uhakiki na udhibiti, tunamshauri aende kwenye vyombo vyetu vilivyoidhinishwa na Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kutatua na kutoa haki. Kwa hiyo sisi tunakemea na tutashughulika na watu wote kwenye mitandao na kushughulika na vyombo vya dola vyote, tukisubiri tu maelekezo ya viongozi wetu. Pale watakapothibitisha, nadhani na wao pia bado wanaendelea na michakato ya vikao, na hata sisi tulitegemea chokochoko zitakuwepo, kwa sababu swala la kulinda amani ni jambo gumu sana na ni jambo kubwa. Na mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, kazi anazozifanya ni kubwa sana. Kwa yale mataifa yanayopenda chokochoko, nchi ikishaharibika waende kuchukua vitu vyao, hawawezi kumfurahia mwenyekiti wetu. Kwa nini? Kwa sababu mwenyekiti wetu ni mzalendo, analitetea taifa letu, anawatetea Watanzania. Na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama pamoja, leo tunasema mkoa wa Mwanza, lakini sisi tuna mahusiano, tunazungumza kwa nchi nzima. Hatuko tayari kuona mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani anadhalilishwa, na ndio maana jumuiya hii pia ina vyombo vya ulinzi na usalama kupitia kamati za ulinzi na usalama. Kazi yetu moja ni kuhakikisha viongozi wetu wanalindwa, hawadhalilishwi, wanasimamiwa kwa nguvu zote, na sisi tuko tayari kufanya hivyo.
Na tunawaomba Watanzania waendelee kuwa na imani na viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tuliwachagua, tuliwapenda na tunawapenda, tuliwaamini na bado tunawaamini. Hata Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wetu mkuu wa nchi yetu, anatuongoza vizuri sana, ila mwanadamu hajawahi kukosa kasoro. Hata Mungu wetu tu, wako ambao hawampendi wanampenda mganga wa kienyeji. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hata uwe kiongozi mzuri namna gani, lazima makundi mawili yawepo, linalokupenda na lingine halikupendi tu kwa ajili ya unafiki. Kwa hiyo tunawatia moyo Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunamtia moyo mwenyekiti wetu Profesa Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa JMAT Taifa, tunamtia moyo kwamba asivunjike wala asinung'unike kwa hawa wapuuzi wachache wanaolichafua taifa letu. Sisi kama Watanzania, Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni chombo cha Watanzania wote, wenye dini, wasio na dini, wenye mila na makundi kadhalika. Chombo hiki kinatuunganisha sisi kwa pamoja kama walivyozungumza viongozi wetu waliotangulia. Chombo hiki kinawawakilisha Watanzania na mwenyekiti wetu anawasaidia Watanzania. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tutasimama na viongozi wetu wakati wowote. Mwisho niseme jambo moja ni kwamba kwa wale ambao mko mitandaoni kwa ajili ya kusambaza taarifa ambazo sio sahihi, Wizara yetu ya Habari iko makini. Tunamshukuru pia waziri yuko makini, Mheshimiwa Paul Makonda. Tumeshafanya naye mazungumzo ya awali kuhakikisha anadhibiti vitendo hivi, lakini pia basi wale wanaoangalia ile mitandao ya kijamii wa Tanzania wenzetu, ziko taarifa za kuamini na zingine si za kuamini. Si kila unachokiona mtandaoni kiwe ni sahihi kwako. Kabla hujakiamini, kabla hujakichukulia hatua, uliza mamlaka kama hii taarifa iko sahihi au haiko sahihi, kwa sababu unaweza kuichukua ile taarifa ukaisambaza ukawa umefanya kosa, ukaiweka status ukawa umefanya kosa, ukamhabarisha mwingine ukawa umetenda kosa. Kwa hiyo vyombo vya kuuliza vipo. Kama ni chombo TBC kiliandika, muulize mwandishi wa TBC, tunao. Kama ni jambo linahusu JMAT, ofisi zetu ziko wazi muda wowote, uliza, tupigie simu tuulize, tukupe ufafanuzi. Kwa hiyo mwisho tuseme hatua kali, sisi kama JMAT, sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tutachukua hatua kali sana. Tunasubiri maelekezo ya viongozi wetu wana.